Nikashtukia tena watu wamejipanga, watendaji wa serikali, bila mbunge kujulishwa, bila madiwani kuambiwa, na sijui huu ugonjwa wameutoa wapi watendaji wa serikali. Watu wamejipanga na majembe yao kwenda kukata mashamba ya wananchi, eti wamechanganya pamba na mahindi. Wamejipanga, anayeenda kukata shamba la mwananchi hana hata nusu eka, eti kanuni ya kilimo. Hiyo kanuni ya kilimo walikuwa wapi? Umemsaidia kulima, umemsaidia kupata hilo eneo, muache. Rais hajatuma watendaji wa kuja kuonea wananchi, ametuma watendaji watakaokuja kuwasaidia wananchi. Alafu mtendaji wa serikali leo hapa anadharau kila mtu. Diwani hafai, mwenyekiti wa kijiji hafai, mbunge hafai, eti yeye ana akili peke yake. Madiwani wamehangaika kuwashauri watendaji wa serikali, hawasikilizwi wala hawasikilizwi hoja zao. Wakakimbia kuja Dodoma, wamepauka kweli kweli, hata gari tu wamenyimwa. Aliyewanyima hana hata cha kwake. Hawa ndio wenye mali. Wewe mkurugenzi wa wilaya una nini? Wewe DC una nini? Hii mali yote ndiyo ya hawa. Wengine wameanza kuibuka na mambo ya ajabu, wengine hata walikuwa viongozi. Watu walitamba na madawa ya kulevya, ikawa biashara, imeua wadogo zetu, imeua wazazi wetu. Hakuna mtu aliyechukua hatua. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, hakuna leo mtu anafanya dawa za kulevya. Uvuvi haramu umekoma nchi hii, wananchi wanakula samaki kila sehemu. Uvuvi kama kwamba hapakuwepo mtu wa kuchukua hatua. Watoto wetu wameteseka, wamekula viroba hapa, wanatukana mpaka wazazi wao, kana kwamba hakuwepo mtu wa kuchukua hatua. Kwenye chama hivyo hivyo, chama kikachukiwa, kila mtu akakichukia Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya hujuma zilizokuwa zinafanywa na baadhi ya watendaji waliokuwemo serikalini na ndani ya chama. Na sasa wengine wanaanza kujitokeza na mawaraka yao, wataendelea kuyasoma wenyewe. Watanzania wako bize na maendeleo, hawahitaji waraka. Sisi tunahitaji umeme, sisi tunahitaji maji, sisi tunahitaji barabara, sisi tunahitaji bei nzuri ya pamba, sisi tunahitaji barabara, sisi tunahitaji hospitali nzuri. Sisi hatuhitaji waraka. Waraka wakasome wao huko na ndugu zao au na familia zao. Watu walituharibia kila sehemu, wameharibu chama, wameharibu serikali, serikali ikachukiwa. Leo wanataka kuaminisha nini Watanzania? Nani katika utawala wote ambao ameweza kurudisha wabunge wa kutoka chama cha upinzani 10 kurudi CCM na wakashinda uchaguzi mwaka huo huo wa uchaguzi kabla hujaisha? Halmashauri 4 zilizokuwa zinaongozwa na CUF na Chadema, leo mwenyekiti wa halmashauri katika hizo halmashauri ikiwepo halmashauri ya Serengeti, Hai na maeneo mengine 4, Ilala, zote leo zinaongozwa na CCM. Hasa leo mtu mara sijui amegeukia huku, mimi sijui na waraka, mimi sijui niliwahi kuwa nani. Kaa huko huko, Watanzania wanataka maendeleo. Wao na Mheshimiwa John Pombe Joseph